Bidii katika mambo ya kiroho.
Diligence in the things of the Spirit.
Kama unataka uwe salama katika nyakati hizi za hatari, lazima uwe na bidii kwenye mambo ya kiroho.
If you want to be safe from the things that we learned here in this dangerous season, then you must be diligent in the things of the Spirit.
Na napenda kuzungumza bidii juu ya mambo mawili leo.
And I would like to speak about diligence on two things today.
Moja, bidii katika kulitafakari na kuliishi neno la Mungu.
Diligence in reading and meditating on the Word of God.
Mbili, bidii katika sala na maombi.
Diligence in prayer and intercessions.
Waebrania 5:11.
Hebrews 5:11.
Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba watu wengi wana uvivu katika kulisikia neno la Mungu.
The Word of God shows that a lot of people are dull in hearing the Word of God.
Maneno mengi yapo kwa ajili ya Yesu Kristo, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Of whom we have much to say and hard to explain, since you have become dull of hearing.
Wakristo wengi ni wavivu wa kusikia neno la Mungu.
Most Christians are lazy in hearing the Word of God.
Analitafuta wakati akiwa na shida fulani pengine, lakini hana habari ya kuendelea kuwa na bidii katika neno la Mungu.
He will seek the Word of God when he has a certain trouble, but later on he will not, because he has nothing.
Ukiwa ni mtu wa namna hiyo na majira haya ya hatari, uwe na hakika lazima utashindwa katika kona kwenye yale mambo mengi yaliyoorodheshwa pale.
If you're a person of such kind in this dangerous season, you must be sure you will surely fail in one of the things that were listed.
Bidii katika kusikia neno la Mungu hupelekea bidii nyingine katika kuomba.
The diligence in hearing the Word of God takes you to another diligence of prayer.
Mtu akikwambia ana bidii katika kuomba, hana bidii katika neno la Mungu, huyo mtilie mashaka.
If a person says to you that they are diligent in prayer but not diligent in reading the Word of God,
Kwa sababu huwezi ukaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kama wewe unaomba maneno yako na sio sawasawa na neno la Mungu.
it means it's a lie, because you cannot pray according to the will of God if you do not read the Word of God.
Na huu ndio ujasiri sisi tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye anatutendea.
And this is the confidence that we have in Him. Whatever we pray for in His will, He will surely answer us.
Mapenzi ya Mungu, kuomba katika mapenzi ya Mungu ni kuomba sawasawa na neno lake.
To pray according to the will of God is to pray according to His word.
Kwa hiyo uvivu wa aina ya pili unaotokana na wa kwanza ni uvivu wa kuomba.
So laziness in prayer is a result of laziness of reading the Word of God.
Biblia inasema usipoomba huwezi kuwa na kitu.
The Bible says if you do not ask, then you'll have nothing.
Kwa hiyo ukiwa mvivu wa kuomba, ujue wewe umejiandaa kutokuwa na kitu.
If you are lazy in prayer and intercession, be sure you are preparing yourself not to have nothing.
Kwa hiyo katika mambo ambayo tunapaswa kujiquip, kusimama imara nayo ni kuomba.
One of the things we have to equip ourselves is to pray.
Na kama tunataka tuombe sawa sawa, manake Biblia inasema wengine wanaomba akiwa wanaomba vibaya. Kama unataka uombe sawa sawa utendewe, lazima usimame, usiwe mvivu katika neno la Mungu.
And if you want to pray accordingly and see the results, you must pray according to the Word of God.
Na katika habari za kuomba, tunapaswa kuomba, sio kuombaomba.
And in the things of prayer, we are supposed to pray, not to pray little, little.
Kuomba maana yake ni kuomba kwa muda mrefu.
To pray, it means to pray in a long time.
Kipimo cha maombi yetu ni Waebrania 5:7.
The measure of our prayers is Hebrews 5, verse 7.
Yeye Yesu siku hizo za mwili wake
Jesus, he who in the days of his flesh,
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
when he had offered up prayers and supplications
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
with vehement cries and tears
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
to him who was able to save him from death.
Yesu aliomba na aliomba mpaka kwa machozi.
Jesus prayed, and he even prayed with vehement cries.
Nilisema nani anakumbuka akiwa ameomba kwa machozi mara ya mwisho?
Who remembers when was the last time they prayed with tears?
Sio machozi kwa sababu kuna kitu kimekuumiza, hayo ni maumivu. Sio machozi ya machozi kwa sababu umekuwa na mzigo juu ya maombi ya jambo fulani, ukaomba kwa muda mrefu mpaka ukatokwa machozi.
Not tears. Not tears because there is something that hurt you or hurt your feelings.
Kama wapo ni watu wachache sana wenye, na sababu kubwa ni kwamba hakuna waombaji, wako watu wanaombaomba tu.
And if there are people who prayed with tears, they were very few.
Kiwango cha maombi cha Bwana Yesu kilikuwa ni kiwango cha maombi ya muda mrefu.
The measure of prayer of our Lord Jesus Christ was a measure of a long time prayer.
Mathayo 26:40.
Matthew 26, verse 40.
Anawaita watumishi wake, twendeni tukaombe.
He calls his disciples and says to them, let's go pray.
Anafika mahali anambia, nyie kaeni hapa, mimi nasogea kule kwenda kuomba.
Jesus says to them, tarry here and I'll go pray.
Anaomba, anaomba, anakuja kuwakuta wamechapa usingizi.
He prays, then when he comes back, he finds them asleep.
Akawakuta wamelala, akamwambia Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
He found them sleeping and said to Peter, what? Could you not watch with me 1 hour?
Kuna mambo ambayo kama utakaa kwenye maombi kwa muda mrefu ukaendelea kurashia rashia kwenye maombi, hutakaa uone matokeo.
There are things that if you do not dwell in prayer for a long time, you'll never see them.
Leo hii hata mkienda kanisani, Wakristo hawana habari ya kuomba maombi yatakayomgusa Mungu. Wanataka warashie rashie, omba haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya basi tuendelee na shughuli zetu. You are lying.
These days, even when you go to church, Christians, they just rush prayers.
Huwezi ukang'oa milima ikaanguka baharini kama Yesu alivyosema kwa namna hiyo ya maombi.
You cannot uproot mountains and cast them into the ocean with a type of rushing prayers.
Nilisema ukitaka uwe na namna hii ya maombi, kuwa na tabia ya muda wa kujitenga kama alivyofanya Bwana Yesu.
If you want to have this behavior or develop this character of prayer, make sure you set time apart.
Kuwa na mahali pako nyumbani ambako wewe hapo mahali ni designated kwa ajili ya maombi ya muda mrefu.
Design a place in your home that is only special for you for your long time prayers.
Uko karibu na madhabahu ya Bwana, tengeneza utaratibu wa kuwa na muda wa maombi ya muda mrefu mbele za Bwana.
You are living close to the altar of God. Make time to walk there and pray.
Roho Mtakatifu ambaye yeye huhusika kutujalia kuomba kwa muda mrefu atatusaidia baada ya sisi kutengeneza hayo mazingira ya kumwendea Mungu kwa maombi ya muda mrefu.
The Holy Spirit, who is concerned with helping us to pray for a long time, will work on us only after we have prepared that environment.
Mikwamo mingi tulionayo ni kukosa kiwango cha maombi ya kutosha.
A lot of plans we have is that we lack enough prayers.
Hebu tafakari, ni lini wewe umeomba walau kwa sali moja mfululizo?
Just meditate, when was the last time you prayed at least for 1 hour?
Lakini Yesu anasema hata walao basi sali moja. Maana yake maombi ya muda mrefu ni maombi yale ambayo mtu anaomba kuanzia sali moja na kuendelea.
It means that long time prayer is from 1 hour going ahead.
Na ninavyofahamu sasa hivi, maombi ya namna hiyo ndiyo yanaweza yakaanza kubadilisha mambo.
And as I know, such prayers are the only prayers that can start changing things.
Lakini haya mambo magumu tunayosema, alafu tunataka maombi ya dakika 5, ya dakika 10, things will never change.
These hard things that we see and we want them to change, with prayers of 5 minutes, there is nothing that will change.
Hallelujah.
Hallelujah.